Cha majira ya mwanzo wa ibada ya Mungu na mwendelezo wake, yani kila utakachokuwa unafanya sasa nani? Ni Mungu. Hakina chembe chembe kabisa ya mambo ya dunia. Mwambie ushukuru kwanza. Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha. Baraka zako ni za ajabu, tunakutukuza kwa kuwa kila nitakachokuwa nikifanya hakina chembe chembe ya mtu wala mwanadamu. Baba wa rehema, mwaminifu, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu. Unastahili kuabudiwa. Asante Baba, umetenda mambo makubwa hayajawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe sana. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe. Umetenda mambo makubwa, asante. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusimulia kwa ajili ya haya yote. Baba ubarikiwe, tunakushangilia maana umeonekana. Sema Mungu Baba, siku ya leo unisamehe kwa ajili ya majira za mwana tulizowahi kuwa nazo za mateso, za kuvuliwa nguo sokoni, za kupigwa mijeledi, za kupigwa mkuki ubavuni, za kupigwa mijeledi kichwani, za kuvikwa taji ya miiba. Tunaomba neema kwa ajili ya majira ya kuugua na kuwa kipofu. Tunaomba tusamehe kwa ajili ya majira ya kuishia njiani. Tunaomba neema kwa ajili ya majira ya majeraha, vilio, maombolezo, vidonda ndani ya moyo. Tunaomba tusamehe kwa ajili ya hiyo majira ambayo damu ilikuwa inavuja kwenye moyo. Tusamehe kwa ajili ya majira ya kupewa sumu. Tusamehe kwa ajili ya majira ya kutembea ukiwa na fungus. Tunaomba urehema kwa ajili ya majira ya kuugua magonjwa ya kila aina yanayotokana na bakteria na virus za kila aina. Tusamehe, turehemu kwa ajili ya majira ya huzuni, majira ya kukata tamaa, majira ya kuangamizwa. Tunaomba utusamehe kwa ajili ya majira hiyo isiyofaa, majira ya kutukanwa, majira ya kusingiziwa, majira ya kushtakiwa na kufungwa. Tunaomba rehema kwa ajili ya majira ya utumwa, majira ya kuindwa kuliko swala wa Mikumi. Tusamehe kwa ajili ya majira hiyo ya kutegewa barabarani na ajali na mashimo na utelezi wa kila aina. Tunaomba rehema kwa ajili ya majira hizo mbaya. Leo tunakuwa toba ya moto ulao iende kulamba kwa moto kila aina ya mambo mabaya ambayo nimewahi kukutana nayo, majira yake, nyakati zake, leo mwisho. Kila aina ya majira ambayo niliugua nikalazwa hospitali nikaponea chupuchupu, leo imelambwa na toba ya moto ulao. Asubuhi ya leo tunainua majira ya mwanzo wako wa ibada na mwendelezo wake kuanzia sasa hivi. Kila ambacho natenda ni wewe umetenda, ninachoona ni wewe umeona, ninapoenda ni wewe umeenda, lolote naloshauri ni wewe umeshauri. Sitaishi mimi tena, utaishi wewe kuanzia sasa hivi, kuanzia mimi, maagano, familia, kazi, shamba, mgodi, biashara na kila nitendalo ni wewe umetenda. Asante kwa kuwa mateso niliyowahi kukutana nayo sitaona tena. Tunapeleka majira hii kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa weupe, kwa wekundu, kwa weusi, kwenye mabara yote, mataifa yote, visiwa vyote, kwenye bahari, mito na maziwa, kwenye jua, mwezi na nyota, kwenye sayari zote, anga zote na mbingu zote. Asante Mungu wetu, wewe unaishi katikati yetu. Majira hii ni yako wewe, kwa damu yako nimeua. Sema Mungu Baba, siku ya leo kwa damu yako, aina yoyote ya roho chafu zinaungua sasa hivi, zilambwe sasa hivi. Hizi roho chafu za kizazi cha tatu zinalambwa sasa hivi na moto ulao kwa damu ya Mungu leo, na ibada hii na majira hii imesimama kwa damu ya Mungu. Kuanzia leo roho zote chafu zimelambwa kwa damu ya Mungu.
Basi nadhani ibada imekamilika, ibaki na A1 ya makanisa, ila makuhani mbaki. Kesho mwai tuna ibada nzuri ya kusimamisha utawala wa amani. Kwa hiyo vichwa na waruhusu, Mungu awabariki. Wisdom itabidi mbaki.
Kumwacha baba aende mbele peke yake.
Hebu ngoja. Jiji la Siloamu mna hamu.
Acha baba aende mbele peke yake. Kubaki kituo kimoja kila siku. Kufundishwa neno bila kubadilika. Mimi sitaki kumwacha baba peke yake. Kubaki kituo kimoja kila siku. Kufundishwa neno bila kubadilika. Kituo cha maneno maneno. Kupiga magoti tena.
Ili naamini wao waliosimama sasa hivi watapata nafasi. Kwa wale vichwa walio hapo tu. Sasa nataka niende haraka haraka ili tukaandae ibada ya kesho, ni kubwa mno. Natamani kuwa na ibada kama ya kesho. Na hebu kuna ambao walikuwa walete mtamtamu saizi wameleta? Mpo? Mbona hamkunyosha mikono nikawaona? Wale wanaotoka mikoani nitamani wapate mtamtamu. Mnasemaje wenyeji? Hata nyie sitawaweka sana, msiogope. Sasa kwa maana hiyo ni vizuri niwape hii nusu saa. Mimi sitoki hapa, mtanikuta, ili hao waliotoka mikoani wapate huo mtamtamu, na nyie kama mnapenda. Lakini nyie mkishaenda hapo nje hamtavuruga vuruga kweli, itakuwa yani hapatakalika hapo. Kwa hiyo naomba mvumilie kidogo, sitawachukua muda mrefu. Nimeamua kufanya hivi, nimeamua kuandika na watawachapishia kesho, mtapata haya ya kuja. Kwa hiyo kama hutalielewa leo, ingawaje sio magumu, kesho utasoma wewe mwenyewe, sawa? Lakini sio makubwa, ni 1 hour only, saa moja tu, kwa sababu nikiongea sana mnaweza mkayabeba sana. Sasa nimeamua nisiongee sana, kwa sababu hata hii majira tu ya leo inakutosha. Unasemaje? Kwa hiyo sitaongea sana. Kwanza nimefurahi kwamba tumekutana. Hili tu ni kubwa, sawa si sawa jamani? Kwa hiyo nataka tu hao waliotoka mikoani wapate mtamtamu pale kwa hii nusu saa. Mungu awawezeshe kuwa very sharp, sawa? Alafu na wasubiri kwa nusu saa tu na mimi nikiwa hapa. Basi nusu saa. Mliotoka mikoani tu piteni hivi, kama wengine mko vile nendeni kule kwenye kona pate mtamtamu. Sasa kama mko zaidi ya 100 ndio itabidi Mungu atusaidie azidishe kama kipindi kile cha Bwana Yesu tena zaidi.